Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Anjella na Mwijaku bana. Mwijaku ameamua kulivalia njuga swala hili na sakata hili la Anjella, ambapo zimevuja voice note zilizovujishwa na Mange Kimambi na kuleta sitofahamu kwa watu mbalimbali. Wamekuja kaanza kulizungumzia sakata hilo la Anjella na bosi wake ambaye ni Harmonize kutoka Konde Gang. Unaona bana, voice note hizo bana zilikuwa zinazungumzia maisha yake yeye ya Konde Gang yalivyo mpaka sasa hivi, huku Mange Kimambi alikuwa akivujisha voice note hizo na video mbalimbali zikionyesha akinyang'anywa gari lake aliyopewa na Harmonize bana. Lakini Mwijaku bana amekuja na kulikalia juu na kulizungumzia sakata hilo akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza hivi: niko tayari kumsaidia Anjella kama kweli anayopitia kutoka Konde Gang ni ya kweli, basi namuomba bosi wangu Joseph Kusaga anisaidie kwa kutia nguvu zake na mimi nitajitolea. Moja, makazi; mbili, gharama za maisha; tatu, studio time na bosi wangu Joseph Kusaga. Naomba uwekeze kwa huyu binti. MWIJAKU bana ameamua kujitolea, yeye atajitolea makazi, gharama za maisha na studio, unaona bana. Lakini amemwomba bosi wake Joseph Kusaga na yeye aweke nguvu kwa binti huyu. Akaendelea kusema hivi: niko tayari kuwekeza nguvu na akili kwa Anjella akiwa free, yani akishatoka pale Konde Gang. Mwijaku yupo tayari bana. Hayo ni maneno ya Mwijaku bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja kuweka komenti zao kupitia ukurasa huu wa Mwijaku. Kila mmoja alikuja akazungumza la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: kwanza mpaka hapo alipofikia mshukuru Harmonize, maana ni msingemjua. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka na kusema hivi: Konde Boy hakuwa na nia na wasanii, aliwachukua wengi ili wambusti yeye aonekane ana timu kubwa kumshinda Diamond Platnumz. Ni moja ya komenti ambayo amekomenti mdau mmoja. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na akasema hivi: we mwenyewe unalelewa na mkeo, tena uongeze shida nyingine he? He, Mwijaku, Mwijaku, niko hapa nasoma komenti jamani. Wewe mwenyewe unalelewa na mkeo, tena uongeze shida nyingine, oho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Harmonize taratibu anaanza kuporomoka na yule mwanamke atamnyonya alafu amkimbie akiwa tupu kabisa. Harmonize taratibu anaanza kuporomoka na yule mwanamke atamnyonya alafu amkimbie akiwa tupu kabisa. Alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: mi mwenyewe niko tayari kumsupport Anjella, huyu dada ana kipaji sana jamani. Akaweka emoji za kulia. Mimi mwenyewe nipo tayari kumsupport Anjella, huyu dada ana kipaji sana jamani. Wadau waliweka komenti zao nyingi, lakini huyu hapa naye alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: wewe mwenyewe watakiwa kuwekezewa nguvu na akili. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba jamani, Chawa naye amepata wapi pesa ya kuwekeza kwa msanii? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: bro, mshauri ndugu yako Harmonize anakurupuka sana, ona sasa albamu imebuma. Bro, mshauri ndugu yako Harmonize anakurupuka sana, ona sasa albamu imebuma. Wadau wameweka komenti zao. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hivi: Anjella alipofikia hapo amshukuru Mungu kwa kumuonyesha njia hadi kufika Konde Gang. Anjella alipofikia hapo amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuonyesha njia hadi kufikia hapo Konde Gang. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kama ni kweli Konde Gang wamefanya kitu kibaya sana kwa huyu binti. Kama ni kweli Konde Gang wamefanya kitu kibaya sana kwa huyu binti. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, hayo tuwaachie wao wenyewe. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.